Haya, korera yetu, rafiki yetu sana, former vice president, ndugu yangu mkubwa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Hey, asanteni. Korera zangu hoye! Nyamira hoye! Abantu bamentu mbiamuri. Mbiamuri naende. Hata wale huko kwa juu kwa kuko na aya. Nikisema Wiper mtanisaidia? Mtaniambia tukomboe nchi. Kwa hiyo nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nyamira! Harambee! Ni one term hapa Nyamira? Mnaamini kabisa ni one term? Na tumeona kweli you mean business. Tumeona Bagusi mean business. Omugusi mahali muziki Kisii yako dunia nzima anaangalia hapa sasa Nyamira asubuhi ya leo. Sio mara yangu ya kwanza, sio mara ya pili. Hata nilikuja that time tukaenda mpaka juu tukafungua ofisi ya Wiper pale chini, na tena nimeona bado iko ofisi. Mjipigie makofi. Sisi na ndugu zetu wa Jubilee na DCP na DAP-K Kenya. Umeona Wiper, umeona Jubilee, jipigie makofi. Na kwa hivyo ndio naona huyu Go, go, go. Igo, igo, igo. Igo, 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 igo. Mamanyi. Igo, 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 igo. Kumbe hamjasahau. Tulikuja na tulia, mimi nilikuwa na tabia ya kukuza viongozi wenu. Wengine tunafaulu, wengine hatufaulu. Nilianza na Ben Momanyi, hata akijaribu kuwa mjumbe wa Borabu, tukaanguka kwanza. Akarudi akawa akachaguliwa. Kwa hivyo mkituona tujue ni timu moja. Fred Matiang'i ako na huyu vijana huyu wote hawa na wengine kama anatafuta kiti cha ubunge Dagoretti North. Akiingia huko hata Kisii atakuwa ameingia Nairobi, si ni kweli? Atakuwa ameingia Nairobi na anajitahidi zaidi, amesoma sana. Sitaki kutaja wale wengine hapa, Fred atawataja. Hata Victor Ogeto, Fred, unajua huyu. This man is more than a brother to me. Unamjua? As you said that Kemosi is your chairman. Huyu Victor Ogeto ndiye deputy chair ya Wiper, anaitwa Swanya na ni wakili wa Gachagua. Tumpigie makofi Victor Ogeto. Kwa hivyo tuko jamii moja. Nia yetu ni kusema Ruto ang'atuke mamlakani. Kung'atuka is meaning business. Tuliona jana wamejaribu kuleta wahuni ati wazuie team ya alternative government isiingie Kisii na Nyamira. Na kwa hivyo wale ambao wameumizwa ni jukumu la huyu Ruto na Murkomen ambao wanasimamia usalama. Mamlaka ya serikali yoyote duniani kokote ni kulinda, ni kulinda, ni kulinda maisha ya wananchi. Lakini jana aleta wahuni, wengine hawatoki hata huku, wanauawa bure, na wananchi wamesema wao hawatazuiliwa mikutano yao kwa sababu ni haki yenu ya kikatiba. Wangapi wanajua ni haki yenu katiba kufanya msimamo, kuchukua msimamo wa kisiasa, kufanya mkutano bila kuleta shida? Kwa hivyo msiogope na msiusiwe uoga. Lakini jana tuliona hawa korera zangu hawezi kuuziwa uoga. Yaani jamaa alikimbizwa, yaani kama kuzuia mto Nile isielekee huko Mediterranean Ocean. Lakini tukiwa hapa, naomba kwa heshima tumkumbuke one of our foremost human rights defenders. I don't know whether you have seen it, Fred. We lost Bwana Kiai yesterday. He had kidney failure. Na tukiwa hapa, because it's our first meeting, tukumbuke wale wote mashujaa wetu wazalendo, patriots, ambao wanakufa.
Wengine wanasalimu vile afya ilivyo, mwili hii iko shida, na hiyo SHA ndio hiyo imeleta shida ya William Ruto. Kwa hivyo dakika moja tumkumbuke ndugu yetu Kiai ambaye alilala jana, Mugambi Kiai, roho yake ilale vyema. Kwa hivyo tukisonga leo, nataka nyinyi wakorera zengu mjue tutashikana na Fred Matiang'i. Si mtapatia yeye jana? Si amekuwa spokesman ya Bagusi? Wangapi wanataka Kalonzo na Matiang'i na Riggy G na huyu rafiki yetu Mumeru huyu, Mumeru huyu ntakaa Kumameru, na hata hawa wote tushikamane. Riggy G, waheshimiwa, my brother Eugene Wamalwa, Ingo yote pamoja na Tembea, Kenya imeshikana. Ruto anajua kudanganya sana. Juzi anaita mkutano anasema nitawashinda hawa kina Kalonzo na 2 million. Yaani yeye anaota tu la kikuchao. Safari hii hakutakuwa wizi wa kura Kenya. Ruto ajue ajaanze kujiandaa, atoke mapema. Harambee! Harambee! Hata bei ya majani chai yameharibu. Si nyinyi mnalima majani chai? Bonus mwaka huu ilikuwa ngapi? Shilingi 10 na ngapi? 13. Na wakati Kibaki na sisi tulikuwa kule, kumbukeni, one time bonus ilikuwa imefika hata karibu 50 shillings. Sasa imeteremka, na sababu ni kuharibu uhusiano na nchi jirani. Majani chai yetu wengi wanaotumia ni nchi kama Pakistan, Egypt na hapa jirani Sudan, hasa upande wa Khartoum. Lakini Ruto ameingia kule, ameshikama na wahuni huko mpaka mkubwa wa serikali angawaje ni ya majeshi kule anaitwa General Burhan akasema hataki majani chai kutoka Kenya. Ndio sasa bei inashuka chini kwa sababu ya Ruto kuingilia masuala ya kindani ya nchi jirani. Kwa hivyo hata uhusiano wa kimataifa Ruto ameharibu, na ndio hata dunia nzima inangojea sisi kina Fred Matiang'i na sisi zote na Rigathi Gachagua. Kwanza Rigathi, nikimaliza nitampatia microphone. Unajua nini? Yeye huyu waziri ameniambia asubuhi, yule Eugene Wamalwa, unajua alikuwa waziri wa defense, anajua mambo ya vita sana yule kijana. Ndio wakati mmoja tulipigwa tear gas, siku vile Eugene aliwacha mimi kwa gari. Mimi nilibaki kwa gari kwa sababu alikuwa na tactics. Akaniambia kuna bomu moja inamilikiwa na Marekani inaitwa Bombard 52. Yaani inafika mahali ndugu Rigathi anateremsha hiyo bomu. Hiyo bomu inamgonga mpaka Ruto ajui anaenda wapi, anachanganyikiwa kwa sababu alifanya maajabu. Kwa hivyo zote tunasema hakuna mmoja wetu. Ukimguza Matiang'i umeguza Kalonzo. Ukimguza Eugene Wamalwa umeguza Matiang'i. Ukimguza Riggy G umeguza kila mmoja wetu, na dunia hii itapasuka, lakini lazima Ruto amejua mambo yake kwisha. Kwa hivyo tushikamane, huyu jamaa tumtoe mamlakani. Kwa hivyo Mungu abariki sana korera zangu. Nitaongeza wasichana wawili kama mtaendelea kushikamana namna hii. Nyasaye aulinde sana.